Mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, ni matumaini yangu mzima kokote pale ulipo. Sasa tuliweka swali katika chaneli yetu tukiuliza kutaka kupata maoni yako kama ACT Wazalendo wabakie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa au wajitoe. Swali hilo tuliliweka kwenye chaneli yetu hii na wengi wenu mmechangia. Asanteni sana kwanza kwa kuchangia maoni yenu, na kulikuwa kuna majibu mawili yani ambayo mtu anaweza kuchagua, achague kama ACT wabakie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa au aseme kama ACT Wazalendo watoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo mmepiga kura, na hadi sasa hapa ninapofanya kipindi hiki nikiangalia kwenye kompyuta yangu naona kuna kura 805 zimepigwa na majibu yako wazi kabisa. Mmechagua mnachokiona nyinyi ndicho kinachostahiki. Lakini msingi wa swali letu ni upi? Msingi wa swali letu ni malalamiko yaliyotolewa na mawakala wa ACT Wazalendo ambao ni wanachama wa chama hicho baada ya uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Konde. Tuliwasikia, tuliwaona mawakala wa ACT Wazalendo wakisema kwa namna uchaguzi ulivyoendeshwa basi hakuna haja tena ya chama chao kuendelea kubakia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Na wengi walienda mbali, wengine walitaka hata makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye ni pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo aachie nafasi yake, wajitoe kabisa moja kwa moja, wawaache Chama cha Mapinduzi CCM waendelee kuongoza serikali wao peke yao. Kwa hiyo huo ndo msingi wa swali letu na kura hii, maana hii ni kura, mmepiga kura hapa. Tofauti tu ni kwamba hatuchakachui, tunawaletea majibu kama yalivyo. Ukipiga kura. Lakini kabla sijakupeleka kukuonyesha majibu ya kura hiyo ya maoni ilivyokuwa ya hapa Zanzibar Kamili TV, wacha nikuchezee baadhi ya video fupi za mawakala hao wa ACT Wazalendo ambazo tulizipata katika siku ya uchaguzi kwenye jimbo la Konde na walichokuwa wanakisema. Wasikilize.
Sisi ACT Wazalendo tulipata kura 108. CCM amepata kura 19. CUF akapata kura 5. Chadema alipata kura 21, kura 3 ziliharibika. Jumla ya kura zote zilikuwa ni 156. Walituita kutia saini. Baada ya kutuita kutia saini, walikwenda baadhi ya vyama rafiki vya wao. Akaenda wakala wa ICCR Magauzi, Hamisi Bakari Omari, kura kutia saini, nikamwambia Hamisi usije katia saini mpaka uone idadi ya kura zilizoandikiwa. Lakini kwa kura wamezeka mkono hivi yale matokeo. Nikamwambia tia saini upande wa pili. Kwa hiyo nikamwambia Hamisi utie saini, wao wakachukua madaftari na kuingiza ndani. Kusema ukweli, huu ni uonevu na ni ubadhirifu, na tunakiomba chama kitupokelee matokeo yetu kwamba sisi hatuna cha kushirikiana na CCM na jambo lolote lile, si uchaguzi wala si katika serikali. Tunakiomba chama kifanye hivyo.
Kwa jina naitwa Othman Juma Saidi, ni mkazi wa Konde, ni wakala wa ACT Wazalendo kituo namba 3. Kusema kweli tumefanya uchaguzi tangu asubuhi, japo una utata utata, lakini tumefanya uchaguzi mzuri tu. Tumekwenda mpaka kufikia hatua ya kuhesabu. Mambo walitugeuzia PO na wasaidizi wake. Kwa hiyo matokeo yalivyokuwa, ACT Wazalendo tulipata kura 134, CCM amepata kura 90, Chadema amepata kura 30. Kwa maana hiyo, baada ya kuona matokeo kwao ni mabaya, walichukua kura za CCK na vyama vingine wakamuongezea CCM apate kura 136. Kusema kweli, hiyo sio uhalali, ni haramu na wala haipasi kama sisi chama cha ACT Wazalendo uongozi wetu wote kushirikiana na chama cha CCM kwa nyanja yoyote wala suala lolote. Kwa hiyo tukiomba chama bora tuachane na CCM kushirikiana nao. Kama kuna kiongozi wote wa CCM wa ACT Wazalendo waliojiunga na CCM, bora tuwaachie wenyewe wa CCM wafanye lile wanalotaka, tuachane nao.
Naam, umeyasikia maneno yao, na sisi tunakuuliza wewe kama ni kweli ACT Wazalendo watoke kwenye serikali au wabakie? Na nyinyi bila shaka mmetupa maoni yenu kama ifuatavyo. Kama nilivyosema awali, watu 805 wamechangia, wamepiga kura, na kati ya hao asilimia 38 wamesema ACT Wazalendo ibakie katika serikali ya umoja wa kitaifa, waendelee, wapambane, wabanane kama wanavyosema watoto wa mjini. Lakini wengine asilimia 62 ya kura hizo 805 wamesema ACT Wazalendo wanapaswa kutoka katika serikali ya muungano, wajitoe, wawaache Chama cha Mapinduzi CCM waendelee kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa hapa. Hayo ndio yalikuwa maamuzi yenu watazamaji wetu kwenye kura na ama kwenye swali ambalo tumewauliza. Pole. Asilimia 38 mmesema wabaki na asilimia 62 mmesema watoke. Na tumepita pia kwenye ukurasa wa Twitter wa Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kuona kama kuna chochote tangu matokeo yalipotangazwa, lakini hakukuwa na chochote, kuko kimya. Lakini baada ya yote haya, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo, yeye alitoa neno, alizungumza, akauzungumzia uchaguzi na akatoa neno angalau wanachama, wafuasi na wadau wa siasa wasikie mtu kutoka kwenye chama anasema nini kuhusu uchaguzi wa Konde uliopita na ili vuguvugu zima la kutaka chama kijitoe kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Msikilize alichokisema.
Yamesema mwingi hapa, yamesema mengi na yote ni ya msingi, kwa sababu katika hali ya kawaida binadamu si rahisi kuhimili na kuvumilia haya yanayotokea, na hayavumiliki unapokuwa tayari kulikuwa na ahadi kwamba kutafanyika uadilifu. Maana bora ile ya mzee Karume, hapana uchaguzi mpaka siku utakao, kuna mtu aliohangaika. Lakini leo tumepitisha sharia, na mtu ukimgusa, nchi hii na sharia, dola itakushughulikia. Tumeyaona dhulma juu ya dhulma, na dhulma inatengeneza, kwa sababu dhulma maana yake ni kiza, si ndio? Juzi ndugu zetu mashehe wale 33 wameachiwa, tukasema alhamdulillah, tukamshukuru dada yetu mama yetu kwamba alhamdulillah, sasa kuna mwelekeo. Lakini leo yametokea haya ndani ya mikono yake, kaondoa dhulma watu 33, kawadhulumu watu 5,000. Huwezi kuepuka dhima ya hili ukiwa kiongozi, si ndio? Umewatoa kwenye dhulma watu 33, lakini umekuja kudhulumu watu. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Zanzibar yenye maendeleo inawezekana, Zanzibar yenye neema inawezekana. Kinachokwamisha tu ni ufisadi wa viongozi waliojipa mamlaka.
Naam, ni hayo tu kwa leo kutoka kwenye meza ya Zanzibar Kamili TV. Tulikuwa tunaangalia majibu ya swali letu tulilouliza, tukitaka kujua kama chama cha ACT Wazalendo kibakie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa au kijitoe kama ambavyo wanachama wake wenyewe wamesema. Hadi sasa sina la ziada, kwa heri, tuonane wakati mwingine. Mimi ni Stumai George.